Lakini zimepita siku tatu nne, yeye sio miongoni mwa hilo kundi alilolitaja, lakini akatoka hadharani na kusema, kuzungumzia masuala ya korona, na mbaya zaidi alivuka mipaka na kumtaja mpaka jina la mgonjwa. Sote tunafahamu ugonjwa ni siri ya mgonjwa na daktari. Leo hii waziri anakuja anasema hivi, alishawahi kumtaja kwamba fulani amekutwa na korona? Anataja idadi. Jana walisema wamepatikana wagonjwa watano, jumla Tanzania ina wagonjwa 19. Sana sana atasema tu uraia wao na umri wao, lakini hapaswi kusema jina la mtu. Lakini Mheshimiwa Makonda alitaja jina la anayeuguza na mgonjwa mwenyewe. Hiyo sio sawa, anakiuka maadili. Sasa hivi kila mtu akianza kusema magonjwa ya mwenzake, kuna atakayekuwa na raha kwenye nchi? Kwani nani ambaye hajui kwamba Makonda ana matatizo ya afya? Lakini nani aliyewahi kusema kwamba Makonda anaumwa ugonjwa huu? Nani? Tunafahamu mbegu zake hazina rutuba, akipanda hazimei. Lakini sisi sio mabwana shamba mpaka tuseme mazao yake hayamei, na wala sisi sio madaktari kuzungumzia afya yake. Tunaiachia mamlaka sahihi, muda mwafaka, sehemu mwafaka. Kama itaona kuna umuhimu wa kuzungumzia afya ya Makonda itasema. Sasa na sisi tukianza sasa kutangazia umma kwa Mheshimiwa Makonda anaumwa ugonjwa huu huu na huu na anafanya hivi na hivi na hivi mpaka mazao yake yanamea, tutaonekana watu wa ajabu na tutakiuka maadili ya kiuongozi. Lakini waandishi wa habari walimfuata baada ya tamko lile, alipata pressure kubwa sana kwamba mheshimiwa, kwa nini wewe unatangaza wakati wewe sio mamlaka? Akasema mimi ndiyo mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa mkoa wa Dar es Salaam, ninapaswa kuwalinda watu wangu, na nilisema vile kwa sababu mtoto wa Mbowe alikuwa anaumwa akiwa nyumbani kwake. Yaani anauaminisha umma baada ya yeye kutoa kauli ile tarehe 24 ndiyo Mbowe akamchukua mtoto wake akampeleka hospitalini na akawekwa kwenye karantini. Hiyo sio kweli. Makonda kama anapambana na hali yake, kama anapambana na maswali ya waandishi wa habari, azijibu hizo hoja kwa namna nyingine, asitumie miavuli ya wagonjwa au familia ya mtu fulani kutetea hoja zake. Dudley Mbowe mimi nafahamiana naye sana, tuna chati. Ningependa kama kuna mwandishi mmoja mwenye courage aje hapa nimuonyeshe Dudley Mbowe aliniambia lini yupo hospitali, lini amepimwa na lini amepelekwa karantini. Alafu Makonda alikuja akasema lini, ili umma ujue mkweli nani. Akazunguka Dar es Salaam nzima kusema kwamba mtoto wa Mbowe anaumwa na wameficha kama familia. Zikapita siku mbili tatu, waandishi wa habari walipomhoji akasema yeye alisema vile kwa sababu ya kuokoa wana Dar es Salaam, kwa sababu Mbowe mtoto wake alimweka nyumbani, mpaka yeye alivyosema kwa kukiuka maadili ndio Mbowe akamchukua mtoto akampeleka isolation. Hiyo sio kweli. Message hizi hapa, mwenzenu huyu kazisoma. Lini Dudley alipimwa, lini Dudley alikwenda kuwekwa kwenye isolation. Sasa tunapokuwa viongozi, we are not above the law. Tunapokuwa viongozi lazima tuwe na kaba na staha na viti vyetu. Tusitumie viti vyetu tulivyopewa na umma kuwachafua watu.
Hivi anapozungumza kwamba fulani mtoto wake ana korona lakini amemfungia ndani, hiyo inaweza kuwa ni jinai, kitu ambacho sio sawa. Kwa hiyo kwa hatua hii tunamwomba Mheshimiwa Makonda afuate taratibu za uongozi. Na tunaona Ummy Mwalimu, waziri mkuu, yani baada ya Makonda kufanya haya wakaibuka tena wakasema jamani, wenye mamlaka kusema ni sisi. Yani wanamuogopa Makonda kumkemea. Makonda nani kwenye hii nchi? Who's Makonda? Kwamba inafika pahala wanashindwa kumtaja na kusema Makonda alichokifanya si sahihi. Yani Makonda nani? Makonda yeye tunajua ni mwenyekiti wa ulinzi na usalama Dar es Salaam, na anajidai yeye anawalinda sana wananchi wa Dar es Salaam. Hebu atokee atueleze ule ujumbe wa Marekani wa kumzuia asiende kutembelea Marekani kwa sababu anadhulumu uhai wa binadamu. Marekani walikuwa na maana gani? Hivi tunafahamiana, mtu anasema kudhulumu uhai wa mtu. Ninapo kudhulumu pesa, nimechukua pesa yako, sitaki kukupa, nimeondoka nayo. Ninaposema fulani anadhulumu uhai wa mtu fulani, ina maana kudhulumu uhai ni kuua. Ulinzi gani wa watu wa Dar es Salaam yeye anaofanya mpaka anajiona na mamlaka ya kutaja mpaka majina ya wagonjwa mbalimbali, na anaweza akatumia vyombo vyovyote pengine kumdhuru mtu yoyote? We are not afraid. Hatuogopi. Atumie kila zana aliyonayo kufanya chochote dhidi ya mtu yoyote. Wapo watakao kufa, wengine watasimama, tutaenda mbele. Tulizaliwa siku moja na tutakufa siku moja. Na Mungu ndio anayejua lienda, nilizaliwa lini, aliniumba kwa nini niwe hapa duniani na nitakufa kwa staili gani ya kifo. We are ready. Tuachane na Mheshimiwa Makonda na porojo zake. Tungependa tutumie vyombo hivi vya habari kuzungumza namna gani serikali yetu inachukulia ugonjwa wa corona. Kwa utafiti tulioufanya, yani tunaona maisha kabla ya corona ni kama yapo sawa na maisha baada ya coronavirus. Hatuoni watu wakiwa serious. Jamani, corona COVID-19 ni janga sio la Tanzania, ni janga la dunia. Watu wanakufa kweli kweli. Nchi zipo serious na huu ugonjwa. Tumeona baadhi ya nchi zinavuka mpaka mipaka ya haki za binadamu, zinachapa watu viboko misikitini, makanisani ili wasitawanyike. Uganda, rais alitangaza public transport, usafiri wa umma usitishwe, na akashauri watu watumie pikipiki au baiskeli kwenda kwenye maeneo yao ya kazi. Lakini sisi daladala zinajaa, mwendokasi zinajaa, kwenye baa watu wamejaa, masokoni watu wamejaa. Museveni alipiga marufuku masoko kufunguliwa, akasema masoko yafunguliwe yale yanayouza vyakula tu. Sisi hapa Mtumbani watu wamejaa, madukani watu wamejaa, magolioni watu wanajaa. Huyu Mungu wa Watanzania ni Mungu wa kipekee. Lakini siku akisema atujaribu, we are done. Tumekwisha, tumepukutika. Tunaiomba serikali iipe uzito kweli kweli swala la corona virus. Leo hii waziri wa elimu ametangaza kifo cha mtu mmoja, si ndio jamani? Ametangaza kifo kwamba mgonjwa mmoja wa coronavirus COVID-19 amefariki dunia, mgonjwa wa kwanza Tanzania. Tungependa mgonjwa huyu awe ni wa mwisho. Jana wameongezeka wagonjwa watano, sasa wamefika 19. Serikali ilipumzisha, ilifunga Taasisi zote za elimu kwa siku 30. Nadhani ilianzia tarehe 17 ile. Tunategemea itaisha tarehe 17 Aprili. Lakini itakwishaje? Itakwisha na itaonekana ina mantiki kama ugonjwa badala ya kuongezeka unapungua, si ndio? Kwamba ili sasa ile hoja ya kufunga iwe na mantiki. Kwamba tulifunga kwa sababu ya kuzuia corona na kweli sasa corona imekwisha, tunazifungulia taasisi. Lakini kila uchao wagonjwa wanaongezeka. Sasa Chadema kanda ya Pwani tunaona kabisa kwamba tunakoelekea inawezekana kukatolewa na extension ya mapumziko. Na tutashangaa kama wagonjwa, yani alipofungia shule kulikuwa na wagonjwa wawili au watatu. Leo hii wagonjwa wameongezeka wamefika 30, alafu anafungulia shule. Umma wote utatushangaa. Njia pekee ni kuwa serious kuhakikisha maambukizi yanapungua. Ndio tutafikia malengo ya kurudisha business as usual. Lakini tutarudishaje business as usual wakati wagonjwa wanaongezeka? Kwa hiyo tunaona kabisa hatari ya hizi shule kuendelea kufungwa kwa sababu wagonjwa wa corona virus wanaongezeka. Serikali iipe kipaumbele. Tunaona viongozi wetu wanakataza makusanyiko ya watu, wenyewe wakiwa wameita makusanyiko. Viongozi wanakaa wanakunywa kahawa, wapo happy, wanaita watu njoeni mnywe kahawa, tukiwa under siege, tumezingirwa na corona. Kama viongozi tunapataje courage ya kuwaita watu tustarehe wakati dunia ina majonzi? Na wanaofanya hivyo ni viongozi waandamizi wa serikali. Sasa kama wao wanafanya hivyo, sisi wengine tufanyeje? Charity begins at home. Upendo unaanzia nyumbani. Tulitegemea viongozi wetu wa serikali wawe kipaumbele kuonyesha njia sahihi kwamba wapo serious na ugonjwa wa corona.